Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea kuwafanyia wema wazazi. Wazazi wanatakiwa wafanyiwe wema sana na waangaliwe sana kwa kufanyiwa wema. Yaani wazazi naozungumza sio mzazi tu aliyokuzaa wewe. Yaani nikizungumza mzazi, mjomba ni mzazi, anatakiwa kufanyiwa wema. Mamdogo ni mzazi, anatakiwa kufanyiwa wema, tena wema wa kweli kabisa. Shangazi ni mzazi, anatakiwa kufanyiwa wema. Pia vile vile hata baba mdogo ni mzazi, anatakiwa kufanyiwa wema. Na sio hao tu, hata majirani ambao walikulea wewe, hawa pia ni wazazi, wanatakiwa kufanyiwa wema, na tena kwa uangalifu kabisa na kuwaonea huruma, kwa sababu wazazi wanatakiwa wafanyiwe wema sana kabisa. Kwani wewe kijana unavyojiona au binti mpaka kufikia hivyo, ni wema waliokufanyia wazazi, na wewe unatakiwa ufanye wema kwa kujitolea na huruma kubwa wazazi. Na wema ambao unataka uwafanyie wazazi, unapomkuta na tatizo mzazi, inatakiwa lile tatizo ulishughulikie na ulitekeleze, umuondolee tatizo lake yule mzazi. Ikiwa ni shangazi, ikiwa ni mjomba, ikiwa ni mzazi wa aina yoyote, ushamkuta na lile tatizo, unatakiwa umfanyie wema na uliondoe tatizo lile. Hata jirani ni mzazi ambaye kapata kazi kwa ajili yako wewe vile vile mpaka kukua kwako, kwa sababu wakati wengine alikuwa yeye huyu mzazi anakushughulikia sana na wazee wako wengine hawapo. Sasa huyu ni mzazi ambaye na yeye inatakiwa umwangalie sana. Anapokuwa na tatizo lazima umsaidie mzazi huyu. Unapomkuta anatoka safari ana mzigo, ule mzigo mfuatilie mzazi huu ukaupokee ili umfikishie nyumbani kwake. Huu ni wema wa kumfanyia huu mzazi. Vile vile mzazi huyu unaweza katika pilika zako ukamkuta ana tatizo, basi wewe usingoje kuulizwa, mfanyie wema na lile tatizo msaidie, kwani huyu ni mzazi na mzazi hatakiwi kudharauliwa. Mzazi anatakiwa kuangaliwa kwa huruma sana, na mzazi sio mzazi tu ambaye baba au mama aliyokuzaa. Hawa wote waliokulea ni wazazi wako wewe, na vile vile wanatakiwa heshima ya kuwafanyia wema. Hawa majirani ni wazazi ambao na wewe walikutizama, vile vile inatakiwa heshima vile vile ya kuwafanyia wema, kwani wazazi wana fungu kubwa sana kwako wewe, kwa sababu walipata shida sana mzazi kukufanyia wema wewe na kukulea. Sasa kwa nini wewe usirejeshe hisani hizi za kufanya wema kwa huyu mzazi? Mzazi kakaa alikuwa anakufikiria wewe, mzazi alikuwa kila kitu anakufanyia wewe. Kwa nini huyu mzazi wewe umwangalie tu kama mtu mwingine hivi aliyokuwa hana thamani kwako? Hili sio wema. Inatakiwa mzazi umfanyie wema, mzazi umsaidie. Mzazi unapomkuta anaumwa, inatakiwa umchukue umpeleke hospitali ukamhudumie huyu mzazi. Na huyu mzazi ni katika wale wazazi ambao niliowataja. Ikiwa ni mjomba vile vile ana tatizo, umshughulikie mjomba huyu na mpaka lile tatizo liondoke. Huyu mzazi ikiwa ni shangazi, umshughulikie tatizo lile liondoke. Na pengine unaweza ukaona jirani yako anaumwa na vile vile ni mzazi huyu, inatakiwa umsikilize mzazi yule na umfanyie wema na umwondoshee tatizo lile huyu mzazi, kwa sababu naye ni mzazi vile vile. Mzazi yoyote inatakiwa umfanyie wema na wala usidharau, kwani utakapodharau utakuwa hutofika mbali wewe. Na wewe unatakiwa hawa wazazi uwafanyie wema mkubwa sana, mpaka watu waone huyu kijana huyu wa fulani kwa kweli ni mtu rahmani sana. Sasa inatakiwa ili ujitolee kwenye wema kwa hawa wazazi ambao wanatakiwa uwafanyie wema kwa pindipo unapowakuta na matatizo, pindipo unamkuta mzazi ana mzigo, basi ule mzigo unaambia mzazi, huu mzigo unakwenda wapi? Unauchukua ule mzigo, unamfanyia wema yule mzazi, ule mzigo unaufikisha, unamwambia mzazi ule mzigo nishaufikisha. Yaani huo ni wema wa kumfanyia mzazi. Sio unamkuta mzazi anaumwa unajificha, unasema hiari yake mwenyewe. Huo sio wema. Mzazi unapomkuta ana tatizo umkimbilie, na kisha kumkimbilia yule mzazi, Mfanyie ule wema ambao unatakiwa kwa lile tatizo ulilomkuta nalo pale yule mzazi, naye atafarijika, kwani itakuwa ni kama matunda yale aliyoyapata kwako wewe, kwa sababu wewe kakulea vile vile huyu mzazi. Usione kama labda huyu ni mpita njia au huyu ni jirani. Huyu jirani naye ni mzazi vile vile, na ni mzazi ana mchango mkubwa sana kwako wewe, kwa sababu time nyingine ulikuwa tu unaondoka tu wewe, hujulikani uko wapi, ukiangaliwa uko kwa jirani. Huyu ni mzazi na wewe alikuwa anakufanyia wema, sasa na wewe unatakiwa umfanyie wema huyu mzazi. Huyu mzazi jirani anaweza akakuita, ana sehemu anataka kwenda kuchukua kitu, mwambie mimi nitakwenda kukuchukulia, kwa sababu huyu ni mzazi. Ule ni wema kabisa na kujenga ule udugu kabisa, kwani hiyo ndio inavyotakiwa. Mzazi hutakiwi kumdharau. Unapodharau mzazi unajidharau wewe mwenyewe, kwa sababu mzazi ni njia ambayo uliokujia wewe. Mzazi ni njia ulioteremkia. Mzazi ni kila kitu kwako wewe. Sasa ndipo mzazi ukimdharau, ina maana hata mafanikio yako hapa duniani itakuwa hayana thamani yoyote kwa kumdharau mzazi. Mzazi inatakiwa umfanyie wema sana, na mzazi inatakiwa umtizame sana, na utakapomtizama vizuri mzazi, basi wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa sana, na wewe itakuwa ni mipangilio mizuri sana utakayoipata kwa huyu mzazi na wema unaomfanyia. Kwa kweli utakuwa umefanya jambo jema sana, na utakuwa umewafariji wazazi, na itakuwa wewe mwenyewe utakuwa na nafasi nzuri hapa duniani na hata kesho ahera tunapokwenda. Usiwadharau wazazi. Wazazi wanatakiwa ni watu wa kunyenyekewa kabisa. Wazazi wanatakiwa ni watu wa kuenziwa. Wazazi wanatakiwa tuwatizame kwa jicho jengine kabisa, yani usimfanyie hata ile hii mzazi. Ukimfanyia ukorofi wowote mzazi itakuwa sio wema, na wewe utakuta jambo baya. Wewe ujitolee vizuri kuwafanyia wema hawa wazazi, ili upate fungu lako kwa Mwenyezi Mungu kwa wema unaofanyia wazazi, na wewe vile vile Mungu anakulipa na faida mzuri utakuwa unapata, na hata kazi zako unapowafanyia wema hawa wazazi, basi itakuwa zinaenda vizuri. Mzazi usimdharau, mzazi mfanyie kila zuri, mzazi mnyenyekee. Mzazi unamkuta ana shida yoyote ile, msaidie. Kuna sehemu nyingine wazazi wapo, maji yako mbali, unamkuta tu. Sasa wewe jitolee kwa kila siku mzazi yule kwenda kumshotea maji ukamwekea pale, ule ni wema na kumsaidia yule mzazi. Na pindipo hata utamkuta ana tatizo jingine, basi jitolee kumsaidia mzazi huyu, kwani huyu mzazi unapomsaidia unapata fungu lako kwa Mungu, hukosi wewe vile vile, na inakuwa ni mtoto mzuri ambaye unasifikiwa kwa wema wako unaofanya. Huyu mzazi inatakiwa umtizame sana kabisa kwa jicho jengine, usidharau wazazi. Wazazi ndiyo ngazi ambayo ya kupandia wewe. Wazazi ndio kila kitu kwako wewe. Ukiwadharau wazazi huwezi kufika kokote pale, lakini kama utakuwa unawatendea wema hawa wazazi wote niliowataja, wazazi sio baba na mama tu, hata shangazi, hata mjomba, hata baba mdogo, wote ni wazazi. Majirani wote ni wazazi. Unawafanyia wema, basi wewe itakuwa umefuzu hapa duniani na kule ahera vile vile itakuwa umefuzu na una fungu zuri la kufanikisha katika masuala yako. Basi uwafanyie wema sana wazazi, ili na wewe upate kufaidika hapa duniani na ahera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.